Basi mpenzi wa kabumbu ama mpenzi wa Darubini ya Michezo, nipo hapa Spoti Moriasi kuhakikisha leo hii na kufahamisha yanayojiri katika uhamisho wa wachezaji. Na leo hii basi nitakuwa nakukumbusha kwamba siku zote ibadilikapo ngoma basi midundo hubadilika. Kwa mpenzi wa Chelsea basi mumiliki anapobadilika nayo ngoma hubadilika. Mmiliki anapobadilika wachezaji hubadilika. Baada ya Chelsea kuweza kuondoa ama wachezaji kama Antonio Rudiger kuweza kuondoka, Christian Eriksen na vile vile Marco Alonso kuweza kuondoka klabu hiyo ya Chelsea, sasa hivi wako katika mchaka mchaka ama katika mbio za kutafuta sahihi mpya. Na kufikia sasa hivi Chelsea hapo jana basi waliweza kunyakua sahihi ya mchezaji mwite nani, Raphinha. Raphinha alikuwa anahusishwa kwa muda mrefu na Barcelona na vile vile na Arsenal, na wengi wetu tuliweza kuamini kwamba huenda Raphinha akajiunga na klabu ya Arsenal, lakini hapo jana Chelsea waliweza kuhijack kwa maana ya kutokea popote na kunyakua sahihi ya mchezaji huyo. Kufikia sasa personal terms wameweza kusikizana kwa maana ya mawasiliano, wameweza kuzungumza na basi dau la pauni milioni 55 litakuwa linatiwa sahihi iwapo watakuwa wanajiunga na miamba hao wa Stamford Bridge. Arsenal waliweza kutoa dau hilo, lakini kufikia sasa mimi kulingana nami Raphinha ameamua kujiunga na Chelsea kwa maana ya kwamba atataka sana kucheza katika UEFA Champions League. Chelsea kufikia sasa huyu ndo mchezaji pekee yake wameweza kupata sahihi yake, sababu ikumbuke kwamba Chelsea wameweza kuhusishwa na wachezaji nguli, wachezaji hodari duniani, mwite Neymar. Neymar ni mchezaji ambaye PSG wameweka bayana kwamba hayupo katika mpango yao, na basi amejaribu kutafuta klabu na Chelsea walihusishwa na uhamisho wake. Baadaye Boehly ambaye ndiye mwenyeji ama meneja ama mwenye klabu ya Chelsea hivi sasa baada ya kuondoka kwake Abramovich kukiri kwamba amekuwa na mazungumzo na Cristiano Ronaldo, lakini mazungumzo hayo hayakufua dafu, na iweze kumbuka kwamba Cristiano Ronaldo hayupo sokoni. Manchester United wameweka hilo wazi na wakaweka bayana na kuhakikishia mashabiki kwamba Cristiano Ronaldo atakuwa anasalia Manchester United msimu ujao. Basi Chelsea katika pilika pilika hizo, basi kufikia sasa tuseme kwamba deal ya Raphinha ndio imeweza kukamilika. Na basi tutakuwa tena tunaangalia Chelsea watakuwa wanafanya vipi, sababu si Raphinha peke yake, vile vile wanawinda huduma za Mwingereza muite Raheem Sterling ambaye anakipiga Manchester City. Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 31 huenda akajiunga na Chelsea sababu anajaribu kutafuta game time, huenda akose hata kombe la dunia kama atakuwa anapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Manchester City ambacho sasa hivi kimeongeza makali wakiwa na Haaland vile vile na Alvarez, kijana mdogo ambaye anapiga soka kweli kweli. Basi iwapo Sterling ujio wake katika Chelsea itakuwa na madhumuni mawili, atakuwa anaimarisha katika safu ya ushambulizi na vile vile katika safu ya winga, kwa maana watakuwa na winga mwenye umaridadi na madoido aina yake, sababu Sterling tunamjua katika kasi yake, mwendo kasi babu. Basi Chelsea vile vile wanawinda huduma yake Maka De Ligt. De Ligt ambaye anapiga timu hiyo ya Juventus Italia huenda akajiunga na Chelsea, lakini Chelsea katika dili hiyo basi wanahakikisha kwamba watakuwa wanamuongeza Timo Werner katika dili hiyo. Timo Werner ni mchezaji ambaye Chelsea iliweza kupata sahihi yake kupitia dau la milioni 70.8, milioni 78 ama nukta, milioni 78 kutoka timu ya Bayer Leverkusen, kwamba angekuwa mshambulizi nguli, angekuwa mshambulizi maridadi enzi hizo alipopata sahihi yake katika klabu ya Chelsea, lakini kufikia sasa hajaonyesha umahiri ama hajaonyesha uweledi wake katika miamba hao wa Stamford Bridge, na basi Chelsea wapo tayari kumuongeza katika dili hiyo ambayo wameweza kuitishwa dau la pauni milioni 100. Ikumbuke kwamba Chelsea msimu ulioweza kukamilika pia walipata sahihi ya Romelu Lukaku kwa dau la hilo hilo la milioni 100, lakini mwisho wa siku Lukaku akawa Lukaka, akawa mikaka, akawa bure bilashi. Basi Lukaku sasa hivi ameelekea zake on loan kuelekea timu ya Inter Milan aliposainiwa kutoka. Inakuwa ni biashara mzuri sana kwa Inter Milan, lakini balaa bin bilo kwa faida ya Chelsea. Sababu ukijaweza kuangalia Chelsea sasa hivi wanahangaika kushoto kulia kujaribu kuziba mianya. Baadhi ya wachezaji wao nguli miaka inawasonga. Ukiangalia kiungo Ama beki basi muite Thiago Silva ana umri wa miaka 37. Ukiweza kuangalia N'Golo Kante miaka ni 30, ukiangalia Jorginho 31, na sasa hivi wanapata sahihi yake Sterling, huenda haijakamilika bado, kuna mazungumzo, basi atakuwa na miaka 31. Inamaanisha kwamba Chelsea watakuwa wanafanya kila namna kuweza kupata wachezaji ambao watakuwa wanakipiga zaidi ya miaka 5 ijayo. Basi wachezaji ambao watakuwa wanashirikiana na mtu kama Mason Mount, wachezaji kama Christian Pulisic, wachezaji kama Reece James na wengineo. Hayo yote ni 9 10 ni kwamba tutakuwa tunasubiri tuone transfer window hii bado ni changa mno, tuweze kujua kwamba Chelsea watakuwa wanapata sahihi ya nani na nani atakuwa anaondoka. Hayo yote utakuwa unapata hapa ndani ya Darubini ya Michezo. Niite Sport Moriasi siku zote nakwambia kwamba Tuchel bado ana kazi ya kufanya. Zidi kusikiza Darubini ya Michezo, ujue hapa ndipo nyumbani kwa uhondo wa uhamisho wa wachezaji.